Alikiba ameweza kuweka video ambayo inamuonesha mtoto wake akiwa anacheza sitting room, na hii ni kwa mara ya kwanza tangia aliposhare picha yake kipindi kile mtoto wake amefikisha 40.
Kabisa.
Sasa hii ni video ambayo by the way imepata wafuasi wengi sana ambao wameizungumzia ama kuweka maoni na imetazamwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Mimi mwenyewe nimependa kwa sababu ndo mara ya kwanza Alikiba tusema anaiweka ile kumuonesha kabisa vizuri mtoto wake, the way unaona amekaa anacheza mwenyewe, na watu wengine wengi ambao wameweka comments hapo wanadai kwamba Alikiba ametoa copy.
Yeah. Vizuri. Amejizaa.
Yani copy and paste inaitwa hiyo.
Paste, copy and paste. Hatari sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wanapenda kwa mtoto ni afya njema, lakini pia furaha. Ukiangalia mtoto wa Alikiba kwenye hiyo video iko na afya, lakini pia iko na furaha. Ndio maana pia utakuta watu wengi wamependa sana kumwangalia mtoto, muonekano wake, mtoto mzuri, umeona anavutia.
Yeah.
Lakini na kikubwa ni kwamba unajua Alikiba ni muda mrefu amekuwa yeye hapendi sana kushare vitu vyake. So ndio maana anapopost vitu kama hivi inakuwa kama surprise kwa watu na wanapenda.
That's right. Kama ufahamu mtoto huyu anaitwa Kian, yani K ya Keyaan, au sio?
Okay.
Kian ndio jina la mtoto huyu, na yeye mwenyewe ameweza kupost afu akaandika kwenye caption akaweka busy #Kian #KingKiba, umeona? Na nikipitia comment, oh, mastaa wengi by the way wamependa hapa.
Yeah, ni kweli.
Nimeona kwa mfano huyu anasema yani hapa hakuna DNA inayohitajika. Huyu anasema mashallah, kafanana na babake kweli kweli.
Mule mule. Yeah.
Haya, nimeona Aisha Buheti naye huyu kakake Alikiba kujitolea anasema mashallah, maamini dadake Alikiba kujitolea anasema mashallah, so handsome walai, ala akutunzie vyema.
Dada yake Alikiba. Ni kanisa kweli by the way.
So mchezo.
Katawasumbua kweli kweli yani. Hako katasumbua. Katasumbua sana.
Yo, so ni kitu kikubwa sana unavyoona like Alikiba. Unajua Alikiba ni mgumu sana kuweka private life yake kwa social media.
Mzee hatari. Yeah.
Yeah, so unaona kabisa Ali mwenyewe siku hizi amekuwa mchangamfu sana unajua.
Yeah, ni kweli yani.
Kuna vitu ana share tofauti na zamani.
Yuko na furaha sana.
Yeah.
Yuko na amani sana. Na nimependa the way ambavyo alikuwa amemwekea cartoon kwenye luninga pale.
Yeah.
Dogo yuko busy anashangaa yani kama vile anaelewa yani. So mara nyingi ukimlea mtoto hivyo inakuwa ni vizuri pia. Anaangalia cartoon anajifunza vitu vingi.
Yeah. So Alikiba sasa hivi stress ambazo tunaona zimepungua ni pengine hii ni impact ya kwanza. I mean so stress ule uchangamfu anaokupata pengine hii ni impact ya ndoa sasa.
Yeah.
Umeona?
Kabisa, kabisa.
Kuoa kumemfanya Alikiba sasa hivi amechangamka sana. Ni Alikiba angalia hata kwa ukimkutana naye kwenye ma event nini anakuwa na vibe kama lote.
Yeah, katika show nini. Yeah, afu nimegundua kitu kimoja, kumbe ukioa mtu unampenda, mkiwa mnapendana, mkipata mtoto hata furaha katika familia inaongezeka.
Yeah.
Mwangalia Alikiba sasa hivi na kuunga mkono kabisa. Akipiga show Alikiba mzee sasa hivi yuko na vibe yani.
True that.
Akifanya interview yuko na vibe. Umeona mtoto kama hivyo familia. So nadhani ni baraka, anahisi kabisa Mungu anampa baraka. Ana malaika mzuri, ana mke mzuri, lakini pia mtoto bwana ukimcheki mtoto wa Alikiba, rangi ile, babake ni mweupe unajua.
Yeah, sure. Sure.
Mamake pia ni mweupe. So masi
Ali sio mweupe hivyo.
lakini Amina amezidi kuwa mweupe sana.
Amina mweupe sana.
Yeah, kwa hiyo amechukua kidogo rangi ya Mombasa pale.
Mombasani.
Mombasani. Ndio maana sometimes ukiwa na mke fulani ambaye mwenye muonekano mzuri,
Anasema usi mtoto huwezi kujua rangi yake mpaka kuekue kidogo.
lakini hawezi kuwa, nadhani atakuwa vile vile tu. Hawezi kuwa mweusi sana yani, au ikafifia kidogo.
Huyu anasema kaka naona umefanya kama tulivyokuagiza, sio kwa photocopy.
Rangi ya mama yake ile.
Kwa photocopy hiyo uliyopiga hapo, alafu kuna watu wataendelea kutusakama wanaume wa da.
Yeah. Na kiukweli unajua hakuna kitu ambacho kinatia raha Chris, kama ukizaa mtoto alafu akafanana na wewe.
Yeah.
Yaani unazaa mtoto hata sikio hamfanani.
Mtoto anafanana na wewe kidole tu, unaambia hivi vidole vya baba yake hivi.
Kidole tu. Au sauti ya babu yake mzaa baba yake.
Ila sura, mwili wote umeenda kwa mama yake.
Umeona? Kwa mama.
Mara kwa mama unakuta mama au ndugu wa mama. Hapo kidogo mtihani.
So wanaume tunapenda kuona pia tukitoa COPY.
Hayo matihani hayo.
Umeona? Yeah, matihani kweli kweli. Kwa hiyo safi sana kwa King Kiba.
So big shout out kwa Ali Kiba, and by the way tunapenda sana familia yako.
Yes.
Tunaamini a new star anasema yupo tayari in town.
Yule star na tawasumbua sana.
New star kashaingia duniani kwa sababu sasa hivi tunaamini ataendelea kumbrand, mtoto atazidi kuwa maarufu kama alivyokuwa baba yake, na hatujui pengine naye atakuwa na maisha yake atakayochagua.
Yeah.
Sio lazima awe mwanamuziki, kuna vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe ataamua kuvifanya.
Yule atakuwa mwanasoka yule. Yeah, anavyoonekana onekana yule.
Au mtazamo wako sasa.
Atakuwa mwanasoka kama baba yake.
Anyways, wewe umeitazama hiyo video, una mtazamo gani? Nadhani umeiona hapo vizuri kabisa. Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Au unaonaje mwanangu?
Mimi naona fresh tu.
Gazeti limegeuka lijageuka?
Liko vile vile.
Basi sawa.